Sawa, tunapanga paka mavazi, kila kitu. Kesho yake namwambia Paten, kesho tuna shoot. Sawa. Usiku yani tunaongea haya location, kesho nitakuwa pale location mapema. Sijui saa 6 ananipigia simu.
Sawa.
Ananiambia mimi hiyo nyimbo sitaki uitoe. Maana kuna msanii fulani kaniambia mimi sitaki, sijui nimeimba vibaya. Kwa hiyo sitaki uitoe, na mimi namsikiliza sana yeye. Mara sijui yani akaanza kuniletea vipingamizi vingi, yani sitaki. Nikamwambia sasa naachaje na kati nishai submit, nishatumia gharama, nishalipa watu, yani kesho tunashuti usiku saa 6 sijui saa 7, mimi nafanya nini? Yani unajua ile nikaanza kuhaha. Mimi sitaki, unajua hizo, yani mambo yakawa mengi. Nikampa basi mpaka aongee na watu wangu, lakini
Akakataa.
wakaniambia ikitoka itapigwa copyright si nini hivyo. Kwa yani nilipata yani stress. Sasa nikaanza kuwaza sasa hivi nafanyaje? Nikampigia Liza, nikamwambia Liza, nakuja hapo sasa hivi ili nimtoe niimbe mwenyewe. Kwa
Eh bwana.
Utoe verse ya Dogo Paten.
nikaongea na distributor wangu akasema kuishusha inawezekana. Muda huo naelekea studio, naanza kupigiwa simu nyingi.
Na
Mimi ngoja ni
Asante. I love this. I love this.
Ehe.
nani anapiga simu?
Hapo kumbuka ameshatengeneza wimbo umekamilika, ameusubmit na alikuwa amefanya na Paten
Paten.
Na Paten ame approve. Unajua pia kama hautaki kuwepo kwenye wimbo unaongea mapema.
naomba
Sio usiku kabla ya, sio usiku kabla ya kushuti video.
from the get go. Yeah. Yeah, kabisa.
Kwamba yani kesho mimi sitokei na ngoma usitoe.
Kwa sababu
na pesa nishalipa, yani kila kitu kipo kwenye.
Aha.
kwa kifupi ni uwekezaji, eh?
Sasa
Okay.
Sudi tusaidie.
Hiyo message hapa hajaseviwa huyu mtu, lakini ameandika hivi: Yammi mambo, kina Paten wanaogopa kushoot, walimwambia wewe umeimba vizuri kuliko yeye, umemfunika, ndio maana ongea naye vizuri tu mfanye.
Yeah.
Akajibiwa sasa, Yammi akajibu, walimwambia nani? Watu wake walimwambia wewe umemfunika Paten kwenye singeli yenu ile, ndio maana unaona anazunguka zunguka sana hapa, nahofia kuongea watanisikia. Kwa huyu snitch mzuri mzuri,
Snitch mzuri mzuri.
Hapo katuma message.
Yuko nao, katuma message.
Eh?
Anahofia kuongea na simu atamsikia. Hebu tuone hiyo namba hiyo.
Ah, kwamba utajua ni nani.
Nitaangalia kwenye simu yangu.
Ah.
Snitch mzuri mzuri.
Sasa
Bwana wewe, lead idea.
hide my ID.
Nina unabisha ulikuwepo?
Aha, na okay. Turudi kwa Paten. Yeye alikwambia sababu ni nini? Kuna msanii ambaye amemwambia hajafanya vizuri.
yani aliponipigia mimi akaniambia hivi, Yammi, sio vizuri kumtaja, lakini akaniambia tu hivi, Yammi, kuna nimeambiwa kwamba hii nyimbo kasikiliza, nikasema mimi sijaimba vizuri.